Asante. Wagara ndugu zangu, Wagara Wananzengo, Wanyalukusa, na wasalimu sana katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Dunia pia ni uwanja wa vita. Wanasema siku zote binadamu yupo kwa ajili ya kumtawala binadamu mwingine, na ndio maana ilifika sehemu zikatungwa sheria. Zikatungwa sheria. Jiulize, kusingekuwa na taratibu katika hii dunia ingekuwaje? Kwa taratibu nyingi unazoziona katika hii dunia, sheria nyingi unazoziona katika hii dunia, amewekewa binadamu. Ni kiumbe mmoja msumbufu sana, ama mtu. Prince Katega ananiambia usiseme binadamu, sema mtu. Maana binadamu ina maana nzuri sana. Kwa binadamu ndo alikuja mtu akaja baadaye akatunga sheria. Sheria hizi akaziweka kwa ajili ya kumtawala binadamu mwenzake. Ndo lugha nyepesi. Kumtawala binadamu mwenzake. Kupunguza kasi, lakini binadamu, baadhi ya watu wakwambia binadamu ni mnyama. Binadamu ni mnyama. Ndio maana kuna misemo nakwambia tusimwamini mtu. Usimwamini mtu. Na unakwambia pia usimje ukamtegemea binadamu. Wanakwambia watu usije ukamtegemea binadamu kwa sababu tu binadamu ama mtu basi huwa anabadilika. Prigozhin wamekutana na ndugu yake Vladimir Putin, maana ni ndugu wale. Prigozhin wamekutana na ndugu yake Vladimir Putin. Wao ndio walioanzisha kundi la Wagner. Wao ndio waanzilishi wa kundi la Wagner. Kundi la Wagner ambalo lilianzishwa mahususi kwa ajili ya kusimamia maslahi, rasilimali za Russian Federation. Kusimamia maslahi, rasilimali za Russian Federation and to protect the interest of Russia ndani ya Urusi na nje ya Urusi. Ndio lengo kubwa la kuasisiwa, kuanzishwa na Wagner. Kama nilivyowaambia, mataifa makubwa yote duniani yana makundi binafsi, paramilitary ama private company or private army. Mataifa makubwa yote wanayo hayo makundi ambayo ni private army, wanayo. Na baada ya kupekenyua pekenyua, kufanya upukunyuku na upekenyuku, nikaja nikagundua kwamba majeshi yote tunaona yanapigana huko duniani, yote yanayopigana huko duniani huko, hayo majeshi yote hayo sio majeshi rasmi, ni makundi. Hata Irani alikuwa na kundi lake wale, na nadhani walikuwa wanaitwaje wale, sijui wale walikuwa wanasimamiwa na Kasim Suleimani, marehemu huyu aliyeuawa vibaya kipindi cha utawala nadhani wa Donald Trump kama sikosei. Kwa hiyo ukiangalia yeye mwenyewe pia Kasim Suleimani alikuwa anasimamia kikundi cha ukombozi. Ni sehemu ya jeshi la Iran, lakini kipo kwa ajili ya kulinda, kupambana na ujinga na utapeli wa magharibi, mashariki ya kati. Kwa mataifa makubwa yote yana makundi ya namna hiyo. Hata Afrika tangu zamani tunaambiwa, hata sisi wenyewe mafarao, maana sisi ni mafarao sisi, na mafarao walikuwa ni weusi. Sija kukwambia mtu taarifa za ajabu ajabu kwamba wao imepanda imeshuka, purukushuku purukushuku. Mafarao walikuwa ni watu weusi kwa asilimia 95 walikuwa ni watu weusi. Hata tafiti za juzi juzi tu hapa, tafiti zinaonyesha kwamba walikuwa ni watu weusi. Sija kukwambia mtu story ambazo hazipo. Kama ambavyo mmeambia mafarao walikuwa ni makafiri, si hivi na hivi na hivi, walikuwa hawafai, walikuwa hawamfahamu Mungu. Ulijuaje kama wamfahamu Mungu? Ulijuaje kama wamfahamu Mungu? Mafarao ndo watu wa kwanza, ndo watu wa kwanza kufanya ibada, watu wa kwanza kuanzisha mifumo ya imani ni mafarao. Watu wa kwanza kuanzisha nadharia ya kwamba kuna Mungu ni mafarao. Walisema kuna miungu, baadaye wakasema kuna Mungu mmoja. Nadharia ya Mungu mmoja ni mafarao walianzisha. Ila kwa sababu umepotoshwa, umepotoka, umeharibiwa fikra na mifumo ya kizungu na mifumo ya Kiarabu, ambao lengo kubwa ni kumshusha kasi Mwafrika. Basi unaamini kwamba mafarao walikuwa ni makafiri, mafarao walikuwa wamjui Mungu, mafarao si walilaaniwa, mafarao hivi na hivi na hivi. Wasingeandika mazuri. Jiulize kwa nini waandike, kwa nini mafarao wapewe sifa mbaya tu, sifa mbaya kwa nini? Tuachane na hayo. Sasa hata mafarao wenyewe walikuwa na makundi binafsi ya kivita, makundi binafsi ya kukodi, unawalipa. Mafarao pia walikuwa na makundi hayo kwa ajili ya kulinda maslahi ya taifa la Kemet. Unaambia hata jamii zetu Afrika huku sisi kwa sisi wenyewe, baadhi ya jamii zilikuwa zinakodisha watu kutoka sehemu fulani kupeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kulinda maslahi yao. Mamluki walikuwepo Afrika. Kama mamluki kwa ni jina la watu fulani. Kazi yao kubwa ni kuvamia maeneo mengine, kupiga na hivyo ukiangalia sasa Prigozhin na hii kundi la Wagner na makundi mengine, si Blackwater, si Academy, si The Seals, si the nini Mozart na makundi mengine duniani, ni makundi ambayo yamekuwepo muda mrefu, kwamba serikali nyingi ili kuepusha kuingia kwenye migogoro ya moja kwa moja wamekuwa wakitumia makundi yao binafsi kulinda maslahi yao, ni muda mrefu. Sasa tangu mapinduzi ya jaribio wanasema wenyewe la uasi, kama mlivyoaminishwa nyie, kwamba Prigozhin alikuwa ni muasi, ni msaliti kama mlivyoaminishwa kuna vyombo vyenu huko, tukio ambalo lilifanyika tarehe 24 mwezi wa 6 la kumuondoa madarakani, la Prigozhin alikuwa anaandamana na jeshi lake, katungua ndege kadhaa hapo, kukaa na vuta ni kuvuta, shika ni kushike mbili tatu, lakini Prigozhin alikuwa anatetea maslahi ya Wagner, alikuwa anatetea maslahi ya Urusi. Alimwambia Vladimir Putin, unakosea kwa sababu hawa majamaa makamanda wako wamesababisha vijana wangu kuuawa sana. Ni mambo, ndio maana niliwaambia ugomvi wa Prigozhin na Vladimir Putin, niliwaambia ni ugomvi wao wao wenyewe, ni chuki zao wao wenyewe, wanatakiwa wakae chini wazimalize wao wenyewe. Niliwaambia hapa kwamba ni tofauti zao za ndani. Hakuna cha mtu kupewa bilioni 6 au bilioni 7, ni uongo. Hakuna cha OCIA yeye kwa ni uongo. Ni wao kwa wao waitofautiana, ni kawaida. Basi sasa taratibu sasa wanaanza kurudi na kuwekana sawa. Ndio ukomavu huo. Utofauti wa kimawazo, utofauti wa kifikra, huo ndio ukomavu. Hamwezi mkaa wote mna akili sawa kama manyumbu. Hamwezi mkaa wote mna akili sawa kama manyumbu. Dunia ilifurahi sana upande wa pili wa magharibi, oh, Urusi anapinduliwa, mambo yalikuwa mengi. Prigozhin kamgeuka mwenzake, mambo yalikuwa ni mengi. Lakini katika mengi hayo basi fahamu kwamba kuna mambo mengine pia yanatokea, yanaibuka. Sasa nilitamani kuona Vladimir Putin angeumaliza mgogoro ule, na ndio maana tukasema Vladimir Putin amekuwa dhaifu. Kwa nini Putin ameruhusu wanagombana wakati wana adui mmoja, wana adui ambaye wanafanana naye? Kwa nini ameruhusu ugomvi wa hapa na pale, ukina Shoigu, ukina Prigozhin, Surovikin akae kwa ndani na mambo mengine kadha wa kadha? Lakini yote ni kuelekea katika ukamilifu wake. Ndio maana ya ubinadamu, ndio maana ya ubinadamu. Sasa Vladimir Putin tarehe 29 na baadhi ya makamanda 35 kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na Dmitry Peskov ya kwamba Putin alipata nafasi ya kuonana na makamanda hao wa Wagner, na pia vile vile alipata nafasi ya kuonana na mzee wetu mwenyewe, mzee Prigozhin mwenyewe. Wakazungumza ya kwao katika ya kwao, mengine mengi ni siri ya ndani ambayo tafahamu baadaye sana, sio leo. Lakini kikubwa zaidi ni wanajeshi wa Wagner wasema kwamba wao wenyewe pia ni Warusi. Wao wenyewe pia ni Warusi na wapo kwa ajili ya kuitumikia Urusi. Na ni wazalendo wa Urusi. Na mzee wetu Prigozhin mwenyewe akasema kwamba yeye mwenyewe anamuunga mkono sana Vladimir Putin. Anamuunga mkono sana Vladimir Putin na anamkubali sana Vladimir Putin na atampigania Vladimir Putin. Kwa hiyo walizungumza katika hayo. Sasa mabadiliko katika jamii yote ile ni kawaida, lazima kuwe na mabadiliko. Changes are inevitable in any society. Changes are inevitable in any society. Mabadiliko ni lazima. Kwa hata kwenye kundi hilo la Wagner, pia kutakuwa na mabadiliko tu makubwa sana ya kiuongozi, ya kimkakati, Huenda likaendelea kuwepo au huenda likaanza kupunguzwa, kupotea taratibu, likawekwa kundi lingine au jina likaja likabadilishwa baadaye, ukawekwa uongozi mwingine. Hiyo ni kawaida katika jamii. Hata Marekani lile kundi ambalo lilitumika kufanya maajabu, kufanya maasi, vurugu na mwisho wa siku kumnyonga Saddam Hussein, basi kundi lile la the Black Water, hata wao wenyewe pia baadaye wakaja wakabadilishwa jina wakaitwa wameitwa sasa hivi wanaitwa Academy. Ni makundi binafsi ambayo kwa asilimia kubwa unaambia Marekani alitumia zaidi ya bilioni 3 mpaka bilioni 10 kwa kundi hilo tu moja la the Black Water kufanya operation maalum hapo nchini Iran, Iraq kwa miaka hiyo. Na kiujumla makundi yao yalikuwa ni makundi bora zaidi, yalikuwa the best, kwa mafunzo ambayo ni the best, na wanaweza wakafanya jambo lolote, wakaua, wakabaka, wakapindua. Yaani makundi hao ni hatari sana, kwa sababu wao, kumbuka, sio wanajeshi, wanafanya kazi kwa kulipwa. Sasa mzee wetu Prigozhin alikutana na huyo mwamba, wakayazungumza ya kuyazungumza, lakini nadhani mimi kwamba tutegemee mabadiliko makubwa tu ndani ya Wagner. Wagner ataendelea kuwepo, lakini huenda pia wasiwepo muda mrefu sana. Ndani ya miaka hii 10 ijayo, huenda mabadiliko makubwa yakaja yakafanyika baada ya vita kuisha au muda huu katikati ya vita, lakini ni songo mbingo tu, sogola sogola za hapa na pale ambazo zilitokea, ambao mzee wetu Prigozhin alichukua na hasira. Mimi siamini katika wale mnasema kwamba hapana, ni mchezo ulikuwa unachezwa. Hapana, hakuna mchezo. Vladimir Putin anaga michezo ya kitoto. Ndugu zangu, Vladimir Putin anaga michezo ya kitoto. Na kuna mnasema hapana, ni michezo tu ambayo, hapana, hamna mchezo kama huo. Vladimir Putin anaga michezo basi ya kitoto. Ni ugomvi ambao ulikuwa ni halisia kabisa, walitofautiana wao kwa wao. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ya mtaalamu Shoigu na Prigozhin mwenyewe, na malalamiko ya Prigozhin yalikuwepo tangu mwaka jana, tangu Prigozhin akiwa vitani. Kwa sio kwamba ni michezo ya kuigiza kwamba ni mpango ulipangwa, hapana. Sio mpango ulipangwa. Ni mambo ambayo yako serious. Vladimir Putin hanaga michezo ya kitotototo. Niwashukuru ndugu zangu waungwana, tegemee makubwa na uongozi ndo namna hiyo, kama alivyo Vladimir Putin. Huyo ndio kiongozi. Unapotokea tatizo basi usichukue muda kulitatua, unaitatua chapu ili kuepusha mengine katika mengineyo. Mimi yangu ni hayo, ya kuku ni yale yale manyoya. Ya Mungu yake ni mengi, ya Urusi na Ukraine basi ni makombola na mabomu. Asanteni sana.